Na vipi mpenzi mtazamaji, karibu tena hapa, tupo na Makarina mheshimiwa kutoka pale Mount Kenya. Atuambie mambo inakuwaje, maanake pale Mount Kenya tunaona moto unazidi kuwaka kila uchao. Kuna wale ambao wamemtoka Rigathi Gachagua ambaye ni deputy president ama naibu wa rais Ruto, na leo hii tumepata naye, tupo hapa kwenye gari lake la kifahari sana, mpenzi mtazamaji, vile unavyokuona sasa. Vipi mheshimiwa, inakuwaje?
Ah, mzuri sana babu. Iko salama, mambo inaendelea vizuri, lakini Mount Kenya si mbaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata afadhali hivyo hii mambo imetokea ndio tuweze kushikana.
Mhm. Mhm.
Saa hii hakuna mtu wa chama ingine. Saa hii tumesema mambo ya chama tuweke kando, tusikilie mtoto wetu, na mtoto wetu ni Rigathi, Deputy President. Nilimwambia asiwe na wasiwasi. Hata wale unaona wanasumbua Deputy President ni tuchiwawa.
Mhm. Yeah, tumemwona ambaye ni anaitwa Ichungwa.
Ichungwa.
Tumemwona sana akizungumza sana akisema kwamba William Samoei Ruto haheshimiwe, ndiyo president ambao ni wa hapa nchi, lakini tunawaona nyinyi viongozi wa Mount Kenya mnatetea, mnakashifu usemi wake mkisema kwamba anafaa arudi nyumbani atetee pia mtu wao. Labda unazungumzia vipi kuhusu hayo?
Mimi ile kitu ningeambia Deputy President na watu wa Mount Kenya, tuendeleeni kushikana hivyo. Yule naye kijana yule anaitwa Kimani Ichungwa, ile ni kasiwawa, ni ile kaumbo kakukaa kwa viti. Ukikapea chakula kidogo kanawika, lakini hata pale nje mwizi akiwa pale nje akaweza india. Yule Kimani Ichungwa hana watu, hana njia yoyote, na nataka kuambia Kimani Ichungwa kwa sababu nimendauti damu yake. Hata Ruto mwenyewe hawezi amini Kimani Ichungwa anatusi Rigathi Deputy President, na si ati wamekosana. Deputy President hawajafikisana mbali na president wake, anytime wanaweza rundiana, lakini tunataka kuonyesha president sisi tunaamini mtu wetu. Zile kura watu walipiga hawakupiga kwa sababu Ruto ni mzuri ama kwa sababu Ruto ni mbaya. Walipiga kura kwa sababu Ruto aliwaletea Rigathi, na ndio walienda interview na Martha Karua. Mbona Ruto hakuitwa interview ya deputy president? Iliitwa Martha Karua na Gachagua. Sasa nataka kuambia huyu Ichungwa chiwawa. Unajua Ichungwa ni chiwawa. Ananunua mshipi mpaka ya 10 million ya kutisha. Enda uangalie Sudi. Saa hii tukiongea ubaya wa Ruto na hakuna mtu hata mmoja yeyote Mount Kenya amewahi tusi Ruto ama ongea ubaya wake isipokuwa mimi peke yangu. Na mimi naongeanga na ubaya wake juu najua ubaya. Ukiongea ubaya ya Ruto saa hii, Sudi ndio wa kwanza kusimama ukujibu. Lakini haka kachiwawa kanaitwa chiwawa huyu Kimani Ichungwa anaenda huko kwa akina Sudi, anaenda kutusi deputy president. Hata wale nikwambie Ichungwa, ulitoka huko wakaachwa wakikucheka. Kwa sababu wengine wanatutaka juu ya kura zetu. Ruto hakuchukua Gachagua kwa sababu ni mrembo, hakuchukua Gachagua kwa sababu ni mtu hivi hivi, alimchukua kwa sababu ya kura za Mount Kenya. Na hiyo hakuna mtu atanitoa hapo. Na yule anasikia amechomeka afanye vile mkichomeka mnafanyanga. Lakini nataka kuambia watu wa Mount Kenya, hata wale walienda kwa Raila, Raila aliwaambia vizuri, na Raila ni rafiki yangu. Nilimwambia Mkikuyu, Mumeru, yule anakuja kwako zaidi asikudanganya, hawapendi Gachagua. Wote usiku wanapigiana simu internet mpaka inasimama. Wote wanaambiana sasa ni kusimama na ndugu yetu. Na niambie Gachagua saa hii, na niambie president, ukisikiza advice ya Atwoli, usikize huyu anaitwa Mudavadi. Mudavadi yeye anataka kiti ya Rigathi, na sisi hatuwezi kubali. Mount Kenya tuko na kura mingi. Tunaweza piga sisi kura zetu vile. Kwanza watu wamekasirika Rigathi, unafaa huo unakula nyama na unaomba Mungu. Watu wamekasirika, watapiga kura haijawahi pigwa. Hakuna tribe ingine. Wacha vile wanasema Kenya tusiwe na tribe. Tuko na tribe. Mbona tusiwe na tribe? Gachagua anauliza maswali ya maana mbezi ile inafaa tuikubali katika Kenya hii. Gachagua anauliza mambo ya kahawa, anauliza one man, one shilling, one vote, kwa sababu watu wetu ni wengi. Anauliza bei ya kahawa, anauliza mambo ya miraa, miraa ndio hiyo inapigwa. Kutoka lini president atoe aongee kuhusu kitu na irundiwe kuchezwa naye? Yaani president aseme miraa ni cash crop, alafu magavana wa storm waifunge, ministers wake waifunge. Na hapo ndio unaona nashukuru wa vijana wa hapa Mount Kenya. Nataka kuwaambia Wakenya saa hii Tusimame na mtoto wetu.
Na pia kuna wale ambao wanaulizia Moses Kuria alienda wapi, ametulia, unamuona tu kidogo. Inasemekana kwamba pia anatetea biashara ya muguka kule na miraa kule. Labda unaweza sema vipi kuhusu Moses Kuria?
Moses Kuria, nilikuwa naona Moses Kuria kama mwenda wazimu, lakini Moses Kuria ni mtu sober, ni jamaa nimekuja kugundua ni mwerevu sana. Alienda pale Meru akapigana na sisi tukitaka kuimpeach Kawira. Akasema Kawira asiimpeachiwe. Moses Kuria tu. Akasema Kawira akiimpeachiwa hapa mbele mnaenda kupata shinda. Shinda ile tumepata, unaona Mithika amekuwa kwa shinda, unaona Gachagua amekuwa kwa shinda. Yaani Moses Kuria alikuwa ametuambia hii maneno. Kwa hivyo vile sisi tulikuwa tunaona kama Moses Kuria ni wazimu, watu wameanza kuamini mambo ya Moses Kuria. Saa hii delegate wengi, wale wakulima wa muguka, wale wakulima wa miraa, wengi wanaenda kwa Moses Kuria. Yaani solution ya ukulima ya Meru na Mount Kenya mingi, wengi wanaamini Moses Kuria ndiye anaweza solve shida ya miraa. Na tuko na ministers wengi, tuko hata na minister wetu wa agriculture, tuko na ministers wengi, lakini ile solution nimeona, na hata mimi nimeanza kuamini huyu Moses Kuria juu ya mama yule alikuwa Saudia. Kuna mama mwingine alikuwa amekuwa Masomali, Mumeru. Yaani Moses anaenda mpaka Kabuitu chini na usiku na gari yake. Waliniambia ati wako na Moses Kuria, nikastuka. Kwa hivyo watu wasichezee huyu mtu wakimuita Moses Moses, na ndio naomba deputy president Mount Kenya, hata mtu yule uko naye kwa serikali mnafaa mkae chini mpange, ni huyo huyo Moses Kuria. Yaani alikuwa Tigania huko kwetu chini usiku saa 5 mpaka nikamuuliza umekuja, nimekuja kuleta huyu mtoto alikuwa amekuwa Masomali. Kwa hivyo karata za Moses Kuria saa hii ameanza chini akipanda juu. Kwa hivyo wewe Moses kujifanyanga wazimu, hata wewe nimekuja kukugundua mpaka tukae na yeye na mjanja. Kwa hivyo mimi nashukuru watu wetu wa Mount Kenya, tushikane na hiyo anzi wao, na niambie Kanini na Sabina Chege, wacheni kutapatapa. Hauwezi penda Ruto kuliko Gachagua. Mlionyeshana nyinyi, tulikuwa na nyinyi kwa kura tukiwa pamoja, mkaruka mkapata kazi, wale hawakupata hata tuko hai. Kwani mlikampeni kuliko sisi wa pande ile ingine? Kwa hivyo mwache kutapatapa. President hata anawasoma, anataka kujua ni nani mtu wa kuaminika. Kama unaruka Gachagua unafikiri Ruto ndio utapenda? Saa hii Ruto akipata kashinda, na nataka kuambia president hivi, mtu yoyote anakataa mtu wao. Wacha vile unazunguka ukisema, hata kama wewe ni rais leo nitakuadvise. Unazunguka ukisema kila mtu anataka Kenya iwe Kenya moja, hakuna. Hata wewe wale watu umeajiri wengi wale mlikuwa mnasoma nao shule moja, hakuna hata mmoja yuko kwa serikali. Unatoa Mmeru unaweka Mkalenjin, unatoa Mkikuyu unaweka Mkalenjin. Kwani tutakuwa tribe moja aje? Hao Ruto anajua. Ukiona Sabina Chege, ukiona Kimani Ichungwa, ukiona Kanini Kega, wao wanajifanya wanapenda Ruto kuliko Gachagua. Ruto ana one out. Anajua akipata kashinda kidogo mtamwacha muende kwa yule mwingine ako na power. Kwa hivyo hawa si ati ni kura wamekuja naye kwa Ruto, si ati ni watu wanawasikiza kwa juu ya wanadanganya Ruto wako na wao. Watu wako na Gachagua, Mr. President. Na kuambia kama mtu wa opposition. Na ukitaka ukweli, uliza Raila alikuwa na watu kutoka Mount Kenya walikuwa kwake leo. Muulize juu mnaongeanga kama watu hawako na Gachagua. Hata Raila aliwaambia watu wamechange wengi, wamerudi kwa Gachagua. Kwa nini? Hatuwezi kubali Gachagua apigwe tena. Waina noe, waina noe. Moses Kuria, wewe endelea hivyo hivyo, saidia Wameru. Niko na wewe, nimeanza kuona uzuri yako. Asante, Mungu awabariki.
Na kabla tumalize, tumemwona Mheshimiwa Waititu ameweza kuchapisha maneno ambayo yameleta maneno mengi pale katika mtandao wa kijamii. Kile ambacho amekiandika na quote kile ambacho amekiandika, amesema kwamba Mount Kenya 2027, mwaka wa 2027 watasimamisha kiongozi wao ambaye atakuwa president. Hawataki kusema sasa hivi, lakini ijulikane kwamba Mount Kenya watakuwa na president kufuatia kura zao ndio mingi sana ikifuatiliwa katika upigaji wa kura. Labda unasemaje kama kiongozi kutoka pale Mount Kenya?
Saa hii kusimamiza ni lazima, tutasimamiza, lakini for now, before tufike hiyo siku tupate mtoto, yule mtoto tuko naye amezaliwa anaitwa Rigathi Gachagua. Tupiganie huyu ndiye afike huko. Mkiacha amaliziwa hapa na watu wetu tuchiwawa, Kachiwawa kanasimama kana mtusi kamtu, hata ukituma mahali akawezi fanya kitu. Wale mimi siwaogopi juu hawana kura, hawana watu, lakini maono ya ndugu yangu Waititu ni mazuri, na nataka hata yeye na yeye asiongee peke yake.
Waititu.
Sasa au anaenda anakaa na Kabogo, anatafuta akina Munya, wanatafuta akina Kindiki. Hata Kindiki nampenda mimi. Moses Kuria na Kindiki nawaona ni kama wako na akili moja. Wasijaribu wauze watu wa kwao wa Mount Kenya, waongee na president ajue Gachagua ndio king wetu, na hata huyu nani huyu Waititu kutoka Kezo, sauti yako ya kusema Waititu wa Gachagua ni baba baba baba, hiyo ingine ni takataka, wachana na.